Wala hatudili na mwanafunzi wala mwalimu au mwananchi, tunadili naye. Ndio maana tukamkamata, yupo polisi pale anaendelea kuhojiwa na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo nyinyi shughuli zingine za kitaaluma ziendelee kama kawaida, kana kwamba hakukuwa na jambo lingine lolote ambalo lilitokea hapo. Sawa sawa, ndugu zangu, hayo yapo tu yanatokea. Wapo watumishi wengine unaenda huko analazwa mpaka nje, mwingine hakuwahi kutongoza, hata kutongoza anakuta amelala na mtu. Kwa hiyo mengine yapo yasiwababaishe, sawa sawa, lakini tunaendelea kukemea. Yule atatuambia alikuwa na maana gani, atatuambia nini anafanyaga, lakini kikubwa ambacho mnatakiwa kujua na mkumbuke, mambo ya mazingaombwe yalishafutwa kwenye shule za msingi, si ndio? Na hatuhitaji. Na vijana na kijana yule, nimeenda polisi pale, nimemwona, nimemwambia atafute shamba la tumbaku alime. Upuzu kutembea na tapeli watu, maana ni utapeli tu, ni tapeli kama tapeli wengine. Hatutaki matapeli. Sawa sawa, wanafunzi, nyie endeleeni kusoma, hakuna majini wala cha shetani. Ingieni madarasani kama kawaida, sawa sawa. Nachowaomba wananchi, mwalinde na kuwatunza hawa wataalamu. Yapo maeneo mengine wataalamu hawa wananyanyasika. Unakuta wapo wataalamu wanakuja, wapo wababa wengine wasiokuwa na nidhamu, anamfuata huyo dada usiku kwa mazingaombwe. Wapo akina mama nao wasiokuwa na nidhamu, wanamfuata usiku kwa mazingaombwe. Kwa hiyo hizo tabia hizo mziache, mwalinde na mwatunze hawa dada na hawa kina baba, wameletwa na serikali kuwahudumia nyinyi. Kama kuna changamoto ambayo ipo, mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, mkuu wa mkoa nipo, njoo. Hata usipige simu ukiona kama una usumbufu, una vocha whatever, wewe njoo pale ofisini, katibu wangu atakuonyesha pa kulipata, au PS wangu yupo pale. Jambo lolote lile, wewe njoo toa kero yako.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.